Fedha ni kitu cha muhimu. Tunataka tuwaletee maendeleo wananchi. Tuko hapa sisi kwa sababu yuko mwananchi mmoja anahitaji afya, huduma, ndio maana tuko hapa. Tuko hapa, yuko mwananchi mmoja anahitaji elimu, mtoto anahitaji akae kwenye meza na dawati. Kama bado yuko chini, ana changamoto, anatembea kilomita 10 kwenda kupata elimu, wakati tunatumia fedha kwa mchezo mchezo hapa, lazima tujitafakari kwa kina. Tunahitaji kufanya mapinduzi ya maamuzi ndani ya baraza hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe mkurugenzi pamoja na wataalamu wote, chakateni vipaumbele vya wananchi katika jimbo hili. Hakuna dharura kwa watendaji wote. DT umekuja mpya na wengine na timu. Mtu atakayevunja sheria tunamsimamisha. Nawaambia wazi, atakayetumia matumizi ya fedha kinyume na utaratibu, akahamisha fedha za miradi ya maendeleo akapeleka kwenye posho kwenye sehemu nyingine, afai kuwa msimamizi wa fedha kwenye halmashauri hii. Naongea wazi kabisa. Tuna jukumu tumepewa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatusimamii ulaji wa watu, tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, miradi iendelee kama ilivyopangwa kabisa. Naomba ieleweke sauti hiyo, la sivyo tutakuwa tunaonekana hatutoshi. Hatutoshi. Kama fedha ya mradi wa wananchi hii imechotwa ikapelekwa hapa, alafu tukakaa kimya, hatutoshi kusimamia ofisi hiyo. Kwa ndio maana nasema nitoe onyo kubwa kabisa hapa. Zingatieni sheria, taratibu na kanuni za uendeshaji wa halmashauri. Mwenyekiti, usiletewe kabrasha uweke sahihi yako kwa jambo ambalo halijapita kwenye kamati ya fedha, mipango na uongozi, likapitishwa na ni halali hilo jambo. Pia msichomekewe kwa sababu labda kuna ufahamu wa ziada unatakuwepo. Ndio maana tumesema italetwa angalau semina elekezi kwenye mambo ya msingi mno, taletwa muone hili jambo ambalo linapitishwa lionekane lina uhalali wa kupitishwa na lina uelewa wa watu wote na linakwenda kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni ambazo zipo zinatusababishia tuisimamie halmashauri.
Na tumeona kabisa kulikuwa kuna coordination kati ya mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara. Ugeni, kusema mimi ni mgeni, hicho sio kisingizio cha kutokujibu hoja. Wote hata sisi ni wageni kwenye ofisi, tunajibu hoja za miaka iliyopita. Wewe kuwa mgeni, DT umetoka kule, una uzoefu, umeaminika na TAMISEMI, umeletwa hapa na TAMISEMI. Sasa kuletwa na TAMISEMI, onyesha kuwa TAMISEMI kweli wamezingatia sifa na vigezo kukuleta hapa. Kushindwa kujibu hoja unaibisha TAMISEMI. Na nyie wakuu wa idara, hizi hoja ni zenu. Hizi hoja zimetoka kwenye idara zenu, na tayari tuna maelekezo kutoka TAMISEMI. Wanaoshindwa kujibu hoja na wanaosababisha hoja wote tutakuwa tunawachukulia hatua. Sasa tutaanza na hapa Buchosa. Na msijione mko salama sana kwa sababu mmeletwa na TAMISEMI au wewe kwa sababu ni mkuu wa idara. Katibu tawala wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunao mamlaka ya kumchukulia hatua mtumishi yoyote katika mkoa wa Mwanza. Uwe ni mkuu wa idara, na hata kama tunakuona ufiti kwenye nafasi sisi tutakuondoa. Wale TAMISEMI sisi tuwajulisha, waweza watuletee mtu mwingine wakati sisi tumeweka mtu wa kukaimu. Sasa msije mkaona kitu kinaendelea kwenye maeneo yenu mkakaa kimya. Pigeni mkuu wa mkoa. Hata kama mmeona rasi Anania asimamii vizuri, pigeni mkuu wa mkoa. Anapokea simu mpaka usiku wa manane. Mimi hata wanajiulizaga wanalala saa ngapi. Nipigieni mimi, tutashirikiana kwa pamoja.
Wote tunajua changamoto ya Buchosa kubadilisha watu wengi ni kutokana na malalamiko mengi ambayo yalikuwa yanajitokeza. Kwa hiyo nitumie pia wasahau kumshukuru sana pia katibu tawala kwa sababu najua amefanya mabadiliko makubwa sana ya watumishi katika halmashauri yetu ya Buchosa. Na sisi tulikaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikaa pamoja na wakuu wa idara hao wapya pase, Tulikaa na kuongea, tulibainisha na tulikubaliana waandike ni vitu gani ambavyo vinatufikiria tuende mbele, na waliviainisha ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mimi nafikiri vitatusaidia kuweza kwenda mbele. Tulikuwa tuna issue kubwa sana katika kitengo cha mkaguzi wa ndani kama taarifa ya CAG ilivyosema. Wakati tumekaa ilionekana ofisi ya CAG ya mkaguzi wa ndani halikuwa haiwezeshwi kabisa, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapo kwa kufuatilia, Mheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mwenyekiti, nikubali hapa na mwenyekiti tutaita tutakuja kukaa, lakini ilifikia mkaguzi wa ndani hapa mkuu wa mkoa alikuwa akiomba ruhusa anaongezewa na siku nyingine ili asiwepo tu hapa ofisini ili mambo mengine nafikiri yaweze kwenda. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumekaa tumekubaliana na zile changamoto za na mkaguzi wa ndani aliziainisha na mkurugenzi alituahidi watazifanyia kazi. Mojawapo ilikuwa hawezi kumove. Kwa hiyo hizi hoja nyingi unazoziona, kwa sababu mkaguzi wa ndani ndio jicho letu sisi. Mkaguzi wa ndani anapotuonyesha kuna moja mbili tatu, manake anatusaidia sisi kutuambia hapa ni pachafu, tunatakiwa kupasaisha, kupasafisha kabla CAG ajaja. Kwa hiyo tukijua matumizi sahihi ya mkaguzi wa ndani, naamini kabisa tutafanya kazi kwa vizuri zaidi. Nafikiri hiyo changamoto ambayo mimi niliiona na uhakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutakwenda vizuri na tutakaa pia na waheshimiwa madiwani wote ili tutengeneze teamwork na tuweze kwenda wote kwa pamoja. Ili mambo tunaamini kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukuahidi Buchosa itabadilika.
Namna unavyotekeleza majukumu yako kama mkuu wa mkoa. Tunaonja uongozi bora kabisa chini ya usimamizi wako, tunakushukuru sana. Ni vizuri sasa tukawa wamoja. Changamoto zinapotokea tuzipokee kama za kwetu sote na tuzishughulikie kwa pamoja. Tusipofanya hivyo, ninaona kama hatutaenda vizuri. Haina maana sana upande mmoja ukawa unaonekana ndo unapaswa kuwajibika, alafu upande mwingine haupaswi kuwajibika. Matatizo, kuchelewa kwa maendeleo na ufujaji wa mali zinapokuwa kwenye halmashauri hii, mimi mwenyewe mwenyekiti wa CCM wilaya ya Sengerema siwezi kuepuka, kwa sababu ni sehemu ya uongozi. Kwa hiyo ni vizuri kabisa tukatumia muda wetu mwingi kuhakikisha matatizo na changamoto na hoja ambazo zinajitokeza tuzishughulikie kwa pamoja na sio kuona kwamba zinahusu upande fulani.